Jumapili njema, Jumapili ya baraka, ambapo mpenzi mtazamaji wa Undugu TV ninakukaribisha katika kipindi ukipendacho cha Manyunyu ya Baraka, ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu Sister Dorcas Kinyili akaweza kuendelea na kutubariki neno lake Mwenyezi Mungu kama vile ambavyo amekuwa akifanya kuanzia siku ya Jumatatu. Kila asubuhi tumekuwa pamoja naye hapa kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka akitubariki na pia kutuinua kiroho kupitia neno lake Mwenyezi Mungu. Basi pia nawe mpenzi mtazamaji, ninakuomba tu ukaweze kukaribia ili tukaweze kuendelea na kubarikiwa pamoja. Karibu.
Mpendwa mtazamaji wangu, na kusalimia katika jina la Yesu Kristu. Bwana asifiwe. Matumaini yangu mzima, asubuhi njema, asubuhi ya baraka ile Bwana ametubarikia na kualika tukapate kusikia neno la Mwenyezi Mungu kwa pamoja kutoka kitabu cha Daniel mlango ni huo wa 3 mstari ni huo wa 18, na tukapate kuomba kwa pamoja. Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na nchi na vyote vilivyo humo, asante kwa wema na fadhili zako. Asante kwa hii asubuhi ambayo umetubarikia. Asante kwa kunipa nafasi nikapate kusimama ninene neno lako sawa sawa na mapenzi yako. Naomba Baba wa mbinguni ukapate kunitumia. Naomba neno lako likapate kututia nguvu, neno lako likapate kufikia mpendwa mtazamaji. Na zaidi ya yote ukatuwezeshe kutenda sawa sawa na mapenzi yako. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu naomba. Amina. Kutoka hiki kitabu cha Danieli mlango huu wa 3 mstari huu wa 18, neno la Mwenyezi Mungu lasema hivi: bali kama sivyo, ujue mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Bwana asifiwe. Haya ni maneno ya Daniel, Shadrach na Abednego ambayo waliyanena kwa mfalme. Wamepata kusimama katika mwanya baada ya amri kutolewa, hamna kuabudu Mungu mwingine bali kuabudu Mungu wa mfalme. Lakini kwa sababu Daniel, Shadrach na Abednego walijua Mungu ambaye wangestahili kuabudu, wamesimama na kunena haya maneno: bali kama sivyo, hata kama watarushwa katika moto, na iwapo Mungu hatatuma malaika wake kuleta ukombozi, hata kama watapata kuangamizwa motoni, ijulikane hawataabudu Mungu mwingine. Naomba mpendwa mtazamaji, asubuhi ya leo tukapate kufikiria kwa pamoja maneno ya Daniel, Shadrach na Abednego. Msimamo thabiti, msimamo wako uko aje asubuhi ya leo? Wamesimama bila kudharau mfalme, bali kusema ukweli. Mara mingi hatusimami kunena ukweli kwa sababu ya woga, kwa sababu ya hofu. Tunakosa kusimama na kunena ukweli. Tunakosa kusimama na kunena neno ambalo laheza linadhihirisha msimamo. Naona Shadrach, Meshach na Abednego wamesimama na kusema mbali kama sivyo, ehe mfalme. Wanaonyesha heshima mbali hawapo kutenda kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana wakasema mfalme. Wanaonyesha heshima mbali hawapo kutenda kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Asubuhi ya leo naomba nikapate kuzungumza na yeyote yule ambaye aliyashuhudia Mateso yale Yesu Kristu ameyapitia, akateswa, akafa, akafufuka, ndiposa akapate kuleta ukombozi na tukapata kuhesabika kuwa wana katika ufalme wa Mungu. Sasa naomba nikapate kuongea na huyo na kila nafsi ile ambayo iko katika hii safari ya wokovu. Katika hii safari ya wokovu, mpendwa mtazamaji, itakubidi ujamrihe na usimame na ushujaa kukana yote ambayo si ya haki. Kwa heshima utanena maneno ambayo ni ya haki machoni pa Mwenyezi Mungu na maneno si ya uongo. Kwa nini Daniel, Shadrach na Abednego walisimama na ushujaa? Kwa sababu walikuwa wanafahamu Mungu ambaye wangemwabudu. Unaye ushujaa huo, mpendwa mtazamaji wangu, iwapo wajiita Mkristo? Si katika safari ya wokovu peke yake, bali hata katika maisha ya humu duniani. Ni jukumu la kila nafsi kuelewa ni jambo la muhimu sana kuwa mtu mwenye msimamo, si wa kushawishiwa na mambo ya humu duniani, si kushawishiwa na mambo ambayo si ya haki. Jambo la muhimu ni kuwa mtu mwenye msimamo, kunena na kutenda yaliyo ya haki. Na iwapo unaona hili jambo halina ukweli, iwapo wewe ni mtu mwenye msimamo, hautalitenda kamwe. Wamesema wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Walijua kunayo maisha mengine baada ya maisha ya humu duniani. Somebody who is there to defend the salvation life. Katika changamoto za humu duniani, ujitolee kupambana nazo ukijua kunayo maisha. Ukimaliza maisha ya humu duniani, kunayo maisha ambayo tutaishi mbinguni na Yesu mwenyewe milele na milele. Na kwa nini, mpendwa mtazamaji, tusimame katika mwanya kutetea wokovu? Simply because God is there, and in times of need and times of challenges, He will come for your rescue. Mungu hatakuacha kamwe iwapo umesimama hakika ukitetea jina lake. Hatakuacha kamwe upotee, hatakuacha kamwe utaabike. Ingawaje utapatana na changamoto, God will just come for your rescue. Jambo lingine ambalo ni la maana sana, ambalo litatubidi tusimame katika mwanya na katika uamuzi ambao utafanya, ni jambo la muhimu uelewe kila uamuzi unalo jambo lingine ambalo litatokea. That is, every decision will have its own consequences. Shadrach, Meshach and Abednego walijua huu uamuzi ambao wamefanya wa kutoabudu sanamu, ingawaje watarushwa katika moto, God will be there. So hawakuogopa matokeo. Kwa hivyo, mpendwa mtazamaji, ukisimama katika mwanya, ukisimama kama shujaa, elewa there is consequences and are you ready for them? Jinsi kulivyokuwa kwa Shadrach, Meshach and Abednego, ndiposa wakapate kuabudu sanamu, tunaona the pressure was very high. Hivyo ndivyo ilivyo hata humu duniani. Watu wameshawishiwa kwa hali ya juu sana kutenda mambo ambayo si ya haki. Watu wameshawishiwa kufanya maovu. Watu wameshawishiwa Kuenenda kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Je, utasimama katika mwanya kutenda yaliyo mema? Watu watatu, Shadrach, Meshach na Abednego, Biblia yatudhihirishia wamesimama. Utasimama wewe binafsi kutenda mema, kutenda yaliyo haki, even if the pressure is very high to do evil. Waabudu wa sanamu humo kila mahali, na iwapo waabudu wa sanamu humo kila mahali siku hizi, utasimama uabudu Mungu wa haki, Mungu aliye hai, Mungu mwenye aliyeumba mbingu na nchi, Mungu ambaye alituumba sisi wanadamu. Utasimama umwabudu ama utashawishiwa uabudu sanamu? Na kusihi mpendwa mtazamaji wangu, usimame na useme kama Shadrach, Meshach na Abednego, mfalme, ijulikane sisi hatutaabudu sanamu. Chukua hatua useme kwa Ibilisi hautamwabudu kamwe. Wanaokushawishi utende maovu, chukua hatua useme utendi maovu kamwe. Wanaokushawishi uriot, ulete vita, simama katika mwanya useme upigani tena, bali vita zina mwenyewe, naye ni Mungu mwenyewe. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, asubuhi ya leo, msimamo wako uko aje? Utashawishiwa na mambo ya humu duniani? Utashawishiwa na mambo ya Ibilisi? Ama utasimama katika mwanya na kulitetea ni jina la Mwenyezi Mungu? Wacha sisi wote tukayafikirie, mtazamo wetu uko aje? Na Bwana atuonee neema machoni pake na atuwezeshe. Na Bwana atubariki na abariki neno lake. Amina. Na tuombe kwa pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristu, twaliinua jina lako, twasema ni asante. Asante kwa wema na fadhili zako. Asante kwa sauti yako. Asante kwa maana utatupa ile nguvu ya kusimama na kutetea wokovu kwa watu wenye msimamo thabiti, msimamo ambao si wa kushawishiwa na mambo ya humu duniani. Na kuomba Jehova wa mbinguni ukapate kulifuatilia neno lako, ukapate kubariki mpendwa mtazamaji. Na kumbuka wote ambao ni wagonjwa, Mtakatifu, naomba ukawafikie. Uponyaji wako wa karibu ukawafikie katika jina la Yesu Kristu. Wengi wanalia kwa sababu ya mambo ya humu duniani. Wengi wanalia kwa sababu ya uabudu wa sanamu. Hawana mbele wala mwisho, hawajui waende wapi. Bali na kuomba ukawafungue macho na wakakutazamie wewe. Usiache watu wako waangamie, kwa maana ni watu ambao uliwakomboa kwa damu la mwanao wako Yesu Kristu. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu mwaminifu na utaendelea kusimama nasi. Naomba ukalisimamishe kanisa lako Kristu, wapendwa wasije wakapotea, wasije wakanaswa na mambo ya humu duniani, kwa maana yule mwovu shetani yumo naendelea kutafuta wafuasi. Tupe kusimama imara na kulitetea neno lako siku yote, twajiachilia mikononi mwako, ukapate kutupa kukuabudu katika ukweli na katika roho. Kila nafsi ambayo itakaloenda katika kanisa lako siku ya leo, naomba yeye Baba wa mbinguni ukapate kupatana nalo, na neema yako ye Mtakatifu likapate kutufikia. Asante kwa maana umesikia na utaendelea kutenda sawia na mapenzi yako. Na ni katika jina la Yesu Kristu aliye Bwana na Mwokozi wetu twaomba. Amina.
Onyesha msimamo wako kama vile Danieli. Ndugu zangu, dada zangu, Mtumishi wa Mungu vile ambavyo ameweza kutufundisha asubuhi ya leo ili tukaweze kuonyesha msimamo wetu. Simama imara, hata kama shetani ataweza kusimama na ataweza kukuonyesha njia mbadala, yaani kuweza kujaribu kukutoa katika ule msimamo wako, ya kwamba umeweza kusimama katika kazi ya Mwenyezi Mungu, umeweza kusimamia Mungu wako yule ambaye unajua ni yeye anafaa kuabudiwa. Basi kama vile Danieli, Mungu ataweza kukuokoa. Danieli aliweza kukua na msimamo imara, hakuweza kuyumbayumba. Hata wale ambao ni wanarika, huyu kijana aliweza kusimama imara, akaweza kusimamia Mungu wake ambaye alikuwa amefundishwa kutoka utotoni, yule ambaye anafaa kuabudiwa, yule ambaye anafaa kuheshimiwa ama kuheshimika. Na Danieli akaweza kusimama. Na hata kama aliweza kupatana na mangumu yapi, hata kama aliweza kuona akiwa amepangiwa yaliyo mabaya, lakini Mungu aliweza kumwokoa. Hata nao ukiwa na msimamo, ukiweza kusimama imara kutetea Mungu wako, Mungu ataweza kukua pamoja nawe na Mungu ataweza kukuokoa hata kama shetani ataweza kukuja na nguvu za aina gani. Ninajua wengi wetu tunajiandaa kwa sababu ya kuenda kanisani kuabudu Mwenyezi Mungu. Ninakutakia ibada njema, Mungu nawe pamoja nawe na Mungu akaweze kuwabariki. Sister mtumishi wa Mungu Dorcas Kinyili, tumeweza kushukuru sana maana umekuwa ni wa baraka kwetu hiyo wiki yote umekuwa pamoja nasi. Mungu na akujalie, Mungu na akubariki, na Mungu akaweze kuendelea na kukuongezea mengi, ni kwa sababu ya watazamaji wetu. Priscilla tumekuwa naye kwa lugha ya ishara, nawe Mungu akaweze kukubariki. Shalom.